Neko, walinzi wakawa kama wafu, kumbe mwanaume alikuwa anatoka. Oh my God, my Lord. Akaramasete kapa rikapaseketeremakaya ikatarabakuturukusika indaramakaya. Nasikia upako wa kuhubiria habari njema hizi, nisikilize. Yesu akifanyika njia, waliodharau maisha yako watajua umeipata njia iliyonyoka. Yesu akifanyika njia, waliokudharau watakuheshimu. Yesu akifanyika njia, waliokuchukia watakukubali, maana yeye ni uzima. Yesu akifanyika njia, waliosema hiyo familia hawawezi wakafaulu, Yesu akifanyika njia, maisha yako yanabadilika. Sema amina kama unayo imani. Natangaza habari za njia, natangaza habari za njia, na jioni ya leo tumeleta njia. Sikiliza, wao walitangaza mauti, sisi tumeleta njia.
Hey!
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, nisikilize. Nilikuwa nahubiri mkutano Singida, mama mmoja, ilikuwa ni mida ya asubuhi, akaja akawa analia, anasema mwanangu. Nikamuuliza mama, kuna nini? Akasema mwanangu alipoenda chooni, wakati anarudi akaanguka. Alipoanguka wakampeleka ndani kama mtu anayetaka kufa. Sasa mama anakuja analia, na sisi tulikuwa tumepeleka njia. Mwambie mtu mmoja njia, mwambie mtu mmoja njia. Sikiliza, wakati tunaenda tukawaona watu majirani wamekaa makundi makundi. Kumbe wale majirani walikuwa wanasubiria ili mtu atolewe ni msiba. Sikiliza, hata kama watu watawaza mabaya juu yako, Yesu Kristo ukimjua kama njia, oh, watu watajua iko njia iliyonyoka, njia ambayo haijapindapinda. Sikiliza, tukaingia pale,